Ndugu mtazamaji wangu, lazima uweze kutofautisha kati ya X na kuzidisha, lakini pia jumlisha na msalaba. Hivyo ni vitu ambavyo vinaendana sana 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 sana. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kuelewa Tanasha Donna ni nani, lakini pia Zari the Boss Lady ni nani, ambapo watu wengi wanakosea sana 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 kumpambanisha Tanasha Donna na Zari the Boss Lady, kwa sababu tunaona hawa ni watu wawili ambao wanaishi katika dunia moja, lakini wapo katika ukanda tofauti kabisa, kwa sababu tunaona matukio ambayo anayafanya Tanasha Donna, lakini pia tunaona matukio ambayo anayafanya Zari the Boss Lady, ambapo watu wengi wakilaani sana ama wakilalamika sana ni kwa sababu gani watu wanamshindanisha Tanasha Donna na Zari the Boss Lady, na wakati hawa watu ni watu wa vitu viwili tofauti, ambapo wengi wakimtetea Tanasha Donna na kusema kwamba Tanasha Donna ni mtu fulani ambaye anajielewa wala hauwezi kumlinganisha na Zari the Boss Lady hata siku moja. Lakini watu wengine pia wakiwa wanaenda viral na kumtetea Zari the Boss Lady kwa sababu kutokana na Zari the Boss Lady yeye ana pesa nyingi, hivyo basi watu wengi kuamini kwamba pesa ndiyo utu na pesa ndiyo uthamani wa mtu, ambacho kitu hicho watu wengi wanakipinga na kusema bana, Tanasha Donna ni mwanamke ambaye ni wa kuigwa sana, kwa sababu tunajua kabisa Zari the Boss Lady amekuwa na matukio mengi, amekuwa na mkanganyiko mwingi sana katika maisha yake, ambapo wengine wakisema kwamba Zari the Boss Lady ameshawahi kufanya matukio mengi makubwa na mabaya kabisa. Mfano, kuna mshabiki mmoja alishawahi kusema huyu mwanamke Zari kama sio ile video ya ngono iliyopo mitandaoni, tena akawa hajatoa nywele za sehemu zake za siri zikiwa zimejaa, akasema kaa. Alafu akaendelea kusema kwamba angesema ni mwanamke ambaye ana kitu cha msingi au anaweza kujivunia. Lakini akaendelea kusema na ndio maana Watandale wote bado wanampa heshima na kumkumbuka yeye kwa sababu ya maisha katika maisha yao, kwa sababu eti inasemekana kwamba Zari the Boss Lady alikuwa anasaidia sana familia ya Tandale, yani ya mtu mzima Diamond Platnumz, ukiachana ama ukilinganisha na Tanasha. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya maovu ambayo aliyokuwa anayafanya katika dunia hii, lakini watu wengi wakimsahau Tanasha na kumchukulia poa kwa sababu yeye tu anakuwa anafanya vile vitu ambavyo ni vya kumpendeza Mungu, na hutomkuta hata siku moja Tanasha akahusishwa na skendo ambayo sio, labda watu wawe wanakurupuka tu na kufanya vitu ama kusema vitu ambavyo hawavijui. Lakini bana, mtu huyu ama shabiki huyu aliendelea kusema shida ya huyu Zari ni kufeki maisha na uongo mwingi wa kujifanya she's better than everyone else, ambapo bado hapa anazidi kuendelea kwamba Zari the Boss Lady tatizo lake yeye ni anafeki maisha, lakini hutamkuta hata siku moja Tanasha Donna eti anafeki maisha. Huo ni uongo na hiyo kitu haiwezi kuja kutokea hata siku moja, kwa sababu kila mtu anamjua Tanasha Donna the way she live, lakini pia kila mtu anamjua Zari the Boss Lady jinsi gani ambavyo anavyo act katika ulimwengu wa Instagram, lakini pia katika maisha ya kawaida. Zari the Boss Lady hujikuta na kujiona kwamba yupo makini kuliko mtu yoyote yule, na kujikuta kwamba yeye anajua vitu vingi kuliko mtu yoyote yule, lakini pia kujiona yeye ana pesa kuliko mwanamke yoyote yule ambaye ameshawahi kutoka na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini anakuambia hivi lakini hajaamini na anasema hivyo leo baada ya kuona maajabu ya Tanasha kwa DM.
Alisema apart from Wema, Zari was best woman ya kuendana na career ya Diamond. Trust be told, hata kama she bore me too much this granny. Yani ni kwamba hivi ukiachana na Wema au pia ikiwa Wema anahusika katika mwanamke bora kabisa ambaye anaendana na career ya Diamond Platnumz, lakini amini kwamba Zari ndio mwanamke ambaye anafata katika maisha ya kuendana na mtu mzima Diamond Platnumz. Kama hujaelewa hapa, basi ni kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ana zile amsha amsha ambazo na mtu mzima Diamond Platnumz huwa huzipenda na pia huzitumia sana katika kuhakikisha anapush kazi zake ili ziweze kufika pale ambapo yeye anapataka. Hivyo basi Zari the Boss Lady anaonekana kabisa kufiti sehemu hizo. Ukiachana na Wema Sepetu pia alikuwa anatisha sana kinoma noma, lakini kwa Tanasha Donna tunaona ni tofauti sana sana sana. Tanasha Donna ni mwanamke cool, ni mwanamke ambaye hawezi kukupa kiki, yani ni mwanamke ambaye hawezi wewe kukufanya eti ukafika pale kwa sababu ya kiki. Yeye ni mtu mmoja ambaye yuko humble sana Tanasha, na kila mtu humkubali kwa sababu ya hilo, kwa sababu mwanamke unatakiwa uwe umetulia, na Tanasha Donna sifa hiyo anayo, hakuna mtu yoyote ambaye halifahamu hilo. Lakini bana akaendelea kusema huyu hautajisikia anavuta bangi kama gari za mwendo kasi, huyu hatujasikia ni mvivu kwa kazi zake au mbishi kwa meneja wake, huyu shida yake ni kutusi watu mitandaoni na branding za upuuzi, but she is very ambitious na familia haiwezi lala njaa. Ebana, unaambiwa kwamba hivi ukiondokana kwamba Tanasha Donna hana masaibu mengi sana ya kupenda kuongelea maisha yake wala ya kusababisha kwamba watu wamuone yeye ni bora kuliko Zari the Boss Lady. Lakini hapa huyu Fancy anaendelea kusema kwamba hutasikia hata siku moja kwamba Zari the Boss Lady anavuta bangi. Yani hapa maana yake anampitia Wema, kwa sababu Wema tulisikia kuna kipindi alikuwa alihusishwa katika sakata la madawa ya kulevya. Kwa hiyo hapa akawa anampitia kisiasa. Lakini pia akisema huyu hutasikia ni mvivu kwa kazi zake. Yani maana yake hapo tena huyu Fancy anamlinganisha Zari na Tanasha kwa sababu Tanasha anaonekana akiwa mvivu katika kazi zake au mbishi kwa meneja wake. Na hapa tunaona kabisa Tanasha pia akihusishwa kuwa mbishi katika meneja yake. Lakini akasema shida ya Zari the Boss Lady ni kutusi watu mitandaoni na branding za upuuzi, lakini yupo vizuri kabisa na anahakikisha familia yake haiwezi kulala njaa. Na huyo ndo Zari the Boss Lady, ambapo ukikompea na Tanasha Donna hapo ndio tofauti wake kwamba Zari the Boss Lady ni mtu ambaye atakuja atafanya hivi, yani atafanya vitu kibao, lakini atahakikisha kwamba watoto hawatalala njaa. Lakini bwana, kupitia peji hiyo ya Fancy huyo, alikuja mtu akakomenti hapo chini na kusema, ambaye alikuwa anaitwa Elizabeth Wybrow, akasema unavyohangaika na life za watu utafia Instagram. Basi naye alimjibu huyo Elizabeth Waibo akamwambia, na unavyohangaika kwa peji za umbea utakufa mdomo wazi na ndani. Basi bana, huyu mtu akamtukana kweli kweli huyu shabiki Kitu ambacho nimeshindwa hata kukisoma au nimeshindwa kukielezea kwa sababu mwambia utakufa na ume ukiwa ndani ya mdomo wako, kitu ambacho ni kinakela sana sana sana. Basi mtazamaji wangu, ni kuombe tu ama nisikusisitize, usisahau kusubscribe, lakini na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.